DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Asubuhi njema popote pale unaposikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW kutoka Bonn, Ujerumani. Tayari imeshakwisha timia saa 12 kamili Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili Afrika ya Kati. Karibu katika matangazo yetu haya. Mimi naitwa Amina Abubakar.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Rais wa China Xi Jinping amesema nchi yake inaunga mkono mahusiano ya karibu na mataifa ya Ghuba. Rais wa Peru amesema yuko tayari kwa mazungumzo kuhusu kuandaliwa kwa uchaguzi wa mapema. Na timu za Croatia na Argentina zimefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia. Habari kamili. Riyadh. Rais wa China Xi Jinping ametumia siku ya mwisho ziara yake nchini Saudi Arabia jana Ijumaa kupigia upato ushirikiano wa karibu wa usalama na nishati kati ya Beijing na mataifa ya Ghuba. Rais Xi ambaye alikuwa anakamilisha ziara yake ya siku 3 kwenye taifa hilo la kifalme alitoa wito huo alipohudhuria mkutano wa Baraza la Ushirikiano wa Mataifa ya Ghuba GCC linalozijumuisha nchi 6 za kanda hiyo. Kiongozi huyu wa China amesema Beijing inayaunga mkono mataifa ya Ghuba katika juhudi zake za kuimarisha usalama na uthabiti wa kikanda na kwamba China itaendelea kununua shehena kubwa ya mafuta kutoka kwenye nchi za GCC. Ziara ya Xi nchini Saudi Arabia imefuatiliwa kwa karibu na Marekani ambayo inatiwa wasiwasi na uwezekano wa kutanuka kwa ushawishi wa Beijing kwenye kanda hiyo yenye washirika wa muda mrefu wa Washington. Lima. Rais mpya wa Peru Dina Boluarte amesema yuko tayari kujadiliana na makundi ya kisiasa na kiraia nchini humo juu ya uwezekano wa kufanyika uchaguzi wa mapema, lakini ameondoa uwezekano wa kuanzishwa mchakato wa kubadili katiba. Mwanasiasa huyu mwanamke ambaye alichukua hatamu za uongozi mapema wiki hii baada ya bunge kumwondoa madarakani Rais Pedro Castillo amesema iwapo uchaguzi wa mapema ndiyo matakwa ya umma wa Peru, yuko tayari kufanya mazungumzo na wadau wengine kuhusu suala hilo. Matamshi yake yanakuja wakati mamia ya watu bado wanaandamana nchini Peru kulaani kuondolewa madarakani kwa utawala wa Castillo na kudai kufanyika uchaguzi wa mapema. Castillo, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, aliondolewa mamlakani siku ya Jumatano na kisha kufunguliwa mashtaka ya uasi baada ya kutangaza nia ya kulivunja bunge kama moja ya njia za kumaliza mzozo wa kisiasa na kiuchumi unaolikabili taifa hilo la Amerika ya Kusini. Oslo. Hafla ya kukabidhi tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka 2022 inafanyika leo mjini Oslo nchini Norway, miezi miwili tangu mashirika mawili ya haki za binadamu na mwanaharakati mmoja wa Belarus kutangazwa washindi wa tuzo hiyo. Mnamo mwezi Oktoba, kamati ya tuzo ya Nobel ilitunuku tuzo ya amani kwa shirika moja la kiraia la Ukraine, jingine la haki za binadamu la nchini Urusi, pamoja na mwanaharakati aliye gerezani nchini Belarus, Ales Bialiatski. Kamati hiyo ilisema mashirika hayo mawili na mwanaharakati huyo walishinda tuzo ya amani ya Nobel kwa mchango wao katika kupigania haki za binadamu, demokrasia na misingi ya kuishi pamoja kwa amani. Washindi hao wanawakilisha mataifa matatu ya Urusi, Ukraine na Belarus ambayo yamekuwa kitovu cha vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Washington. Utawala wa Rais Joe Biden wa Marekani umeituhumu Urusi kutanua ushirikiano wake wa kijeshi na Iran kwa kuipatia Tehrani mifumo mamboleo ya ulinzi, helikopta na ndege za kivita. Msemaji wa Baraza la Usalama wa Taifa nchini Marekani, John Kirby, ametoa madai hayo akinukuu tathmini ya kijasusi iliyofanywa na Washington inayosema kwamba Moscow inaipatia Iran msaada wa kijeshi usio na mfano. Amesema mahusiano ya kijeshi kati ya nchi hizo mbili yanaimarika, ikiwemo mpango wa mataifa hayo kufungua kiwanda cha kuunganisha ndege zisizo na rubani nchini Urusi ambazo Iran imekuwa ikiipatia Moscow kuzitumia kwenye vita nchini Ukraine. Hata hivyo, Urusi na Iran hazijatoa majibu kuhusiana na tuhuma hizo ambazo huenda zitaongeza shinikizo kwa jumuiya ya kimataifa la kuitikia wito wa Marekani Wa kuitenga zaidi Urusi. Naendelea kusikiliza taarifa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Minneapolis. Afisa wa zamani wa polisi nchini Marekani aliyekuwa miongoni mwa wale waliosababisha kifo cha Mmarekani mweusi George Floyd amehukumiwa kifungo cha miaka 3.5 jela. Hukumu dhidi ya Alexander Kueng aliyekuwa miongoni mwa maafisa watatu waliomdhibiti kwa mabavu Floyd na kumsababishia kifo imetolewa baada ya afisa huyo wa zamani kukiri kuhusika na mkasa huo uliozusha maandamano makubwa nchini Marekani na kwingine duniani. Kueng alishtakiwa kwa kuwa sehemu ya waliosababisha kifo cha Floyd, ambapo mkanda wa video uliorekodiwa na mpita njia ulimwonyesha akiwa ameukandamiza mgongo wa Marekani huyu mweusi kwa magoti. Katika kisa hicho cha mnamo Mei 25 mwaka 2020, afisa mwingine wa polisi Derek Chauvin alimkandamiza Floyd kwa goti lake shingoni na kumsababishia kifo. Roma. Meli mbili za uokozi zilizowabeba karibu wahamiaji 300 zimeruhusiwa kutia nanga kwenye bandari za Italia wiki kadhaa tangu nchi hiyo ilipojaribu kuzuia meli nyingine mbili za uokozi kuingia kwenye eneo lake la bahari. Duru kutoka Italia zinasema meli inayopeperusha bendera ya Ujerumani MV Louise Michel imeruhusiwa kutia nanga kwenye bandari ya kisiwa cha Lampedusa na kuwashusha wahamiaji 33 wa Misri waliookolewa baharini. Meli nyingine inayoendeshwa na shirika la hisani la madaktari wasio na mipaka nayo iliruhusiwa kutia nanga huko Salerno ikiwa na wahamiaji 250. Katika wiki za karibuni, serikali mpya mrengo wa kulia nchini Italia imetumbukia kwenye mivutano na meli za hisani zinazowaokoa wahamiaji wanaojaribu kuingia Ulaya, wengi kutoka barani Afrika, na baadhi ya wakati meli hizo zimezuiwa kutia nanga kwenye bandari za nchi hiyo. Michezo. Croatia na Argentina zimetinga hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la dunia baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi mbili za kwanza za robo fainali zilizochezwa jana. Croatia iliwafungasha virago miamba ya soka Amerika ya Kusini, timu ya taifa Brazil, baada ya mchezo wa kukata na shoka ulioamuliwa kwa mikwaju ya penalti. Croatia ilipachika wavuni mikwaju minne ya penalti dhidi ya miwili ya Brazil, matokeo yaliyozima ndoto za nyota wa Brazil Neymar za kurudi nyumbani na kikombe cha dunia. Katika mchezo wa pili, Argentina nayo ililazimishwa na Uholanzi kwenda kwenye mikwaju ya penalti licha ya kuongoza kwa mabao 2-0 hadi dakika 7 kabla ya mtanange kumalizika. Timu hiyo ya Lionel Messi ilisonga mbele baada ya kushinda penalti 4 dhidi ya 3 za Uholanzi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.